Birika hili tayari lipo, birika kama hili lipo Mwabayanda, mabirika mengine madogo yapo Zanzui na Malita ambayo yamekarabatiwa na MAUWASA. Kwa hiyo nawataka MAUWASA mabirika yote yaliyokarabatiwa yaendelee kuwa na maji wakati wote ili mifugo iweze kuyatumia. Kwa hiyo napenda kutamka rasmi sasa kwamba mabirika haya yote katika vijiji vinne vinavyozunguka bwawa ninayakabidhi rasmi kwa serikali za vijiji vya Zanzui, Mwabayanda pamoja na Malita. Ni kazi yenu kuhakikisha mnayatunza na yanatumika na hakuna ng'ombe kwenda kwenye hifadhi ya chanzo chetu cha bwawa la Zanzui. Wafugaji wote sasa mifugo yao itatumia mabirika haya. Na nikuombe mkurugenzi wa bonde, bado tuna uhitaji wa birika moja katika kijiji chetu cha Mwashegeshi. Tulikuwepo na birika ambalo lilikuwa linatumia mionzi ya jua, lakini liliharibika. Kwa kipindi hiki ambacho mvua tunatarajia inanyesha, kuna makorongo ambayo yatakuwa na maji, watakuwa ng'ombe wetu wanatumia maji kule. Muone ni namna gani ya kufufua kile kisima.
Tunatoa wito kwa wananchi kwamba tuendelee kushirikiana, kwa maana ya kwamba wasilete mifugo kwenye chanzo hiki cha maji. Badala yake ni kwamba wachote maji, na uzuri mamlaka ya Maswa wameshaleta maji kwenye hayo mabirika. Kwa hiyo swala la msingi tu ni wao wafugaji kuweza kunywesha mifugo yao kwenye hilo bwawa. Tunatunza hiki chanzo kiweze kuwa na manufaa kwa jamii ya mji huu wa Maswa, kwa kizazi tulichonacho, lakini tunategemea chanzo hiki kiendelee kuwepo hata kwa ajili ya vizazi vingine vinavyokuja.
Sisi kama wananchi tunaahidi tutafanya juhudi kubwa kwanza kuhamasisha wafugaji wetu waweze kunywesha mifugo yao katika hayo mabirika, lakini pia tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwa ajili ya kusimamia sheria zetu ndogo ndogo ambazo zipo kijijini kwa ajili ya kulinda hili bwawa.
Ilikuwa hamna mahala pa kunyweshea ng'ombe. Basi wananchi nao ikabidi wao wanaingiza tu kule kwa sababu hakuna sehemu ya kunyweshea. Lakini sasa hivi tayari birika tumeshajengewa mahala pa kunye, hatuna sababu tena ya kuingiza mle. Sababu tulizokuwa tunazitumia sasa hivi hazipo.
Tulikuwa tunahangaika sana. Tunashukuru sana, halafu tujitahidi tuyatunze haya manywesheo ili yadumu ya kutusaidia sisi. Yaani maana huku bwawani kwa kweli tunateseka.